Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na ikiwa ulikuwa bado haujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele hapa chini ili kuhakikisha unapata ujumbe wowote pale tunapoweka video yoyote katika channel yetu, na hapo hautapitwa. Na leo tena tuna swali lingine linalosema, je, bustani ya Edeni iko wapi? Je, bustani ya Edeni iko wapi? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 8, neno la Mungu limeandikwa, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Ninaamini na ninachoamini ni kwamba kabla ya gharika kila mtu alikuwa anajua kwamba bustani ya Edeni inapatikana wapi, iko wapi. Na tunaambiwa baada ya Adam na Hawa kufanya dhambi machoni pa Bwana, walifukuzwa na ile bustani ikawekwa malaika ambaye alikuwa anailinda. Na kimsingi bustani ya Edeni ilikuwa ni nyumba ya kwanza au nyumbani pa kwanza pa Adam na Hawa, yani nyumbani pa kwanza pa mwanadamu. Na tunaambiwa kulikuwa na mito kadhaa ambayo ilikuwa inatiririka. Pishon, lakini kulikuwa na Gihon, kulikuwa na Ezekiel, lakini pia kulikuwa na Euphrates. Hii ni mito yote ambayo ilikuwa ni minne inayotiririka katika hiyo bustani ya Edeni. Na kwa eneo inaonekana na inasadikika na kuaminika kwamba ni katika Iraki ya sasa ndiko ambako bustani ya Edeni ilipatikana. Lakini kimsingi dunia yetu hii ilibadilishwa namna ilivyokuwa baada ya gharika, kwa sababu gharika ilikuwa ni gharika kubwa, ulimwengu mzima ulijawa maji na milima ikashushwa kuwa mabonde, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini japokuwa hali ilibadilika kidogo au namna ya kidunia ilibadilika, bado kuna uhakikisho wa kwamba vitu kadha wa kadha vilibaki maeneo yale yale. Na naamini kabisa kwamba wakati wa gharika Mungu alichukua, aliondoa, alinyakua bustani ya Edeni kuitunza dhidi ya mafuriko yale yaliyokuwepo. Na hii naipata kama ushuhuda ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu la 2, neno la Mungu limeandikwa, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Kimsingi tunaamini mti wa uzima ulipatikana katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo hata Yerusalemu mpya itakaposhuka, basi itashuka na ile bustani ya Edeni ambayo Mungu aliitunza baada ya wanadamu kuasi. Na kuna mti wa uzima ambao wanadamu tunaambiwa watakula na kuponywa mataifa. Kuponywa na kuishi kwa siku nyingi, kwa sababu ni mti wa uzima. Hivyo bustani ya Edeni ipo, na bustani ya Edeni Mungu aliitunza, na katika Yerusalemu mpya itakuwepo. Hivyo cha msingi ni kupambana, kujibidisha, kupiga moyo konde ili tuweze kuiona hiyo bustani ya Edeni namna ilivyokuwa na uzuri wake ulivyokuwa, kwani Mungu aliitunza. Katika Ufunuo 22 fungu la kwanza kuna maneno hapa ya kutia moyo yaliyoandikwa hivi: kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Katika huu mto natamani siku moja, na ninaamini siku moja nitasimama kando kando yake nikiutazama. Kwa nini isiwe nia yako pia? Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nami.